Awahakikishia wazazi kwamba hakutakuwa na ongezeko la ada za shule, akisema semi zinazoenezwa kuhusu kupanda kwa gharama ya elimu ni za uongo. Rais akiweka bayana kuwa serikali haijaongeza ada katika shule za umma na kuwahimiza wazazi kupuuza uvumi unaoenezwa na baadhi ya wanasiasa. Kauli yake inajiri siku chache tu baada ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kudai kuwa huenda wakazi wakala, au wazazi kunradhi, wakalazimika kulipa ada ya ziada mwaka huu, madai ambayo serikali imesisitiza hayana ukweli.
We have committed 44 billion shillings. Money will be in school before our children get to school next week. Capitation has been 17,000 on average for the last 5 years per child. But from this year, we're going to move it from 17,000 to 22,000 per child per year. Half that amount will be in school before next week. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matters school fees.